Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunakwenda kuingia katika nafasi nyingine. Tuliangalia kulalama, maombi ya kulalama ambaye namba 8 tulifika. Na sasa tunakwenda kuangalia namba 9. Namba 9 kuna maombi ya kundi. Si ndio hiyo mko nayo eh? Katika zile 11 tulizoandika. Kundi. Yaani kikundi. Maombi ya kundi ni maombi ambayo yanaombwa na watu walioko mahali pamoja, wakiwa wamebeba lengo moja, wakiwa wamebeba kusudi moja, wanasimama kwa ajili ya hilo. Sio lazima iwe ni kanisa, japo inaweza kuwa kanisa, maana kanisa ni kundi pia. Sio lazima iwe familia, lakini japo pia inaweza kuwa familia, kwa sababu familia bado ni kundi la watu. Inaweza kuwa ni watu wanataka kufanya biashara, basi wakaamua kuingia kwenye maombi kama kundi ili waweze kupatana kufanya ama namna gani wafanye kile ambacho wanataka kufanya. Inaweza kuwa ni maombi yanafanywa na kundi labda la kwaya, kundi labda la wana maombi, kundi sio labda la watendakazi ndani ya kanisa na hivyo. Ama marafiki tu wameamua kukaa pamoja, wana jambo lao, wameamua kuweka mambo yao pamoja, wakasema tukae kwenye maombi, labda tufunge tukae siku kadhaa. Basi wanaomba, na wakiomba Mungu anawasikia, kwa sababu kitu anachokiangalia Mungu ni ile dhamira ya nia ambayo mumekubaliana nayo nyinyi, mlioiweka katika lile mnalotaka kufanya. Mungu anaheshimu sana sana agano. Kwa hiyo hawa watu wanapokaa pamoja na kufanya maombi hayo pamoja, tayari pale kunakuwa na agano kati ya watu hao. Wamejifunga katika agano mpaka waweze kumaliza. Na tuliandikia Wafalme wa Kwanza sura ya 8, ndio tuliiweka hiyo andiko, mstari wa 38. Nitaanza kuanzia 37. Nasema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie uko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote. Tunaona hapa anazungumzia kuhusu kundi, na hawa watu unakuta mioyo yao wameiunganisha pamoja kwa ajili ya yale ambayo wameyaweka ama waliokusudia kwamba wanataka kuyafanya ama ndio wanaoyaombea. Kiangalia kama wale wenye ukoma wanne, lile lilikuwa ni kundi la watu wanne. Kitu kinawafanya wao wamefanana ni ule ukoma, lakini walikuwa ni mtu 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 mtu. Sasa ukiangalia mpaka wakaenda wakafika kwa Washami, ni kwamba walinia pamoja. Sasa ile nia yao ya kunia mamoja ndiyo iliyofanya Mungu akawatengenezea mazingira ya kuchukua hazina kutoka kwenye kambi ya Washami. Kwa hiyo maombi ya kundi Mungu anayatendea kazi, kwa sababu walipofanya yale maamuzi na wakasema kama tukikaa hapa tutakufa, tukienda kama Washami wakituua sawa tutakufa, tukibaki hapa tutakufa soa. Kwa hiyo tufanyeje? Haya, wewe unasemaje? Twende. Wewe unasemaje? Twende. Wewe unasemaje? Twende. Mimi nasema twende. Basi tunashikamana pamoja, tunaanza. Sasa yale yalikuwa ni maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo Kwa sababu wote waliamua kitu kile kile. Mungu alipokuwa anawatazama aliona mtu mmoja, pamoja na kwamba walikuwa ni kundi. Basi na Mungu alipowaona vile, akaachilia sasa ule uweza wake na akaachilia malaika zake kuambatana nao. Kwa hiyo Mungu akashusha jeshi akawasindikiza waende. Kwa nini? Sio kwamba anawasindikiza kwa sababu wanaenda kwa Shami ama amewahurumia kwa sababu wana ukoma, hapana. So walikuwa wanateseka kule Samaria. So walikuwa ni waombaomba na Mungu alikuwa anawaona. Lakini kitu ambacho Mungu aliweza kuwaona, akaona kwamba hapa lazima niende na hawa watu, ni yale maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo kundi likiwa na maamuzi ya pamoja, liwe ni kanisa, liwe ni kundi la wapi, kwa jinsi yoyote ile, lakini kundi la watu, mkiwa na maamuzi ya pamoja, hakuna kitu kitashindikana kufanya, kwa sababu Mungu anaachilia uweza wake kuambatana na nyinyi ama na sisi. Na labda sio nikifika kule sio itakuwa kwa sababu ya ile nia njema ambayo Mungu ambayo kila mmoja anayo. Kwa hiyo sasa mimi ni yangu njema, huyu ni yake njema, huyu ni yake njema. Juu ya jambo hilo sasa hayo maombi yanapata majibu. Lakini mkikaa kwa hata hivi tumekaa, mwingine amekaa aeleweke na hivi, wanazuia, wanakuwa kizuizi, wanakuwa mlango. Yaani mtu ambaye amekaa kama vile hayupo, kama vile yupo, kama vile nini, anakuwa kama mlango wa adui. Kwa sababu adui anapotaka kupenya sasa, ili aje akazuie, akaharibu, akafanya chochote, yeye anatafuta nani ambaye anampa yeye nafasi. Kwa hiyo anaangalia ule udhaifu ulioko kwa mtu, ile roho inayokuwa imegeuka hivi, ndio anasema watu wako pamoja lakini hawako katika umoja. Na kwa sababu hawako katika umoja, naweza kuingia katikati yao. Kwa hiyo mkajikuta kwamba mwafanya kitu pamoja lakini kitu hakiendi. Mwafanya kitu pamoja lakini hakiendi. Hata kama ni biashara haiwezi enda, itafika mahali kutakuwa na misukosuko. So hao wenye ukoma walifanya maamuzi kwa nia njema kila mmoja. Na ndio maana walipofika kule kwa Washami wakasema, jamani, ni kweli tumekuta vitu, hao watu wameenda. Watu Mungu aliwasikilizisha mshindo wa farasi, wakakimbia. Lakini kulikuwa hakuna farasi. Katika ulimwengu wa damu na nyama kulikuwa hakuna farasi. Walikuwa ni wenye ukoma wanne peke yao wanatembea. Ila farasi walikuwa, kwa sababu walikuwa ndio wanawaendesha malaika ambao ndio walikuwa wamepewa hawa wenye ukoma wanne wawasindikize. Kwa hiyo wale Washami walifunguliwa masikio ya rohoni, wakasikia sauti na kelele za kwato za farasi, kutu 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 kutu. Wakasema ni nini tunaingiliwa? Wenye ukoma wenyewe hawaoni farasi, hawaoni chochote. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta kwamba mnakubaliana, mnapatana kwa kitu ambacho kinaweza kaa kinaonekana kama kinayumba, kinalegelega. Lakini Mungu anachotafuta kwa kundi hili ni moyo. Amin. Moyo. Pale mnapokuwa mmekubaliana katika moyo mmoja, ninakwambia hata kama shetani atasimama vipi, hawezi kuangusha, hawezi kuharibu, hawezi kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Washami wakakimbia. Hao wanaenda wakiwa wanaenda tu wenyewe wanapiga stori zao njiani, wanaenda wanapiga stori zao njiani, kumbe wana kundi la malaika. Wanafika kwa Washami, hamna mtu. Wanaingia kambi ya kwanza, hamna mtu. Kambi ya pili hakuna mtu. Wameenda wapi? Wanakuta dhahabu, vyakula, makonokono chungu mbovu. Sasa ujue kwamba walienda wakiwa na nia moja, wakasemezana, jamani, sasa vitu tumevikuta, tuchukue wenyewe? Hapana. Mbona kule tumeacha njaa? Mbona kule tumeacha shida? Turudi. Umeona? Kwa ile nia njema inayosema inatakiwa iwe ndani yao, isiyokuwa na tamaa. Hamna hata mmoja aliyebeba tamaa katika hao wote. Turudini tukapeleke taarifa. Ndio wakaondoka wakarudi. Wakafika kule, walichukua vile vichache kama ushahidi. Wakaenda wakasema, jamani, vitu viko kule, twendeni, twendeni tukaonyeshe, twendeni tukaonyeshe. Kwa hiyo kundi linapokuwa limenia mamoja, likaomba likiwa limesimama pamoja, Ninakwambia Mungu anafanya vitu vikubwa. Kama ni kanisa tumenia mamoja, ni vile watu wameshakuwa na roho mbaya siku hizi, na sio rahisi kuwajua, labda Mungu mwenyewe awafunue. Lakini kanisa kama kanisa, kanisa lina uwezo wa kwenda mbali sana, na lina uwezo wa Mungu kufanya vitu vikubwa sana ndani ya kanisa, lakini shida iko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo kundi kama kundi ndani ya kanisa linamzuia Mungu kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata makundi si la makundi, si watu wanaomba, si watu kila mahali, kila mahali kunakuwa na shida, kwa sababu watu wako, unaona watu wako hapo wanasimama mbele wanaimba kundi si la praise and worship, si kwaya, lakini wenyewe kwa wenyewe wameshauana na kuuana, wengine ni maiti, lakini wako hapo mbele wamesimama, kwa sababu mioyo yao inakuwa haijania mamoja. Sasa watu wa namna hiyo, hata kama mnafanya kazi, tuseme ni kazi ya Mungu, alafu mnasema ati tunaomba, maombi hayakuna mahali yanaenda. Hata Mungu kama atasimama ni basi amesimama tu kwa sababu amewahurumia, lakini hamwezi kujigamba kwamba tuliomba ndio Mungu akafanya. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kundi linatakiwa kuomba likiwa limenia mamoja. Nia mamoja, kwa maana kuwa na nia njema. Yaani sio huyu nia yake anakubali kwa kinywa, lakini nia yake imebeba kitu chengine. Yaani hata kama mtakuwa ni kundi na mkagundua kitu cha namna hiyo kwa moja, ni heri kuvunja hilo kundi. Ni heri kulivunja mkaachana na hiyo kazi mnafanya kuliko kuendelea kupiga hewa, kwa sababu hamna kitu kinachoendelea pale na hakuna mahali maombi yale yanaenda. Ni heri kuvunja mkaanza upya, ama mkaangalia namna gani mtatengeneza ili muweze kuendelea. Lakini sasa kanisa halifahamu hilo, kwa sababu tunaomba tu, tukishapiga makelele tunaomba, tunaomba, tumeomba, tumemaliza, tumeenda. Lakini je, nani anajua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Hata wenye ukoma kama ninavyosema hawakujua kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwamba wao walikuwa wanasindikizwa lakini hawakujua. Sasa na sisi tunajifariji lakini hatujui. Tunakuwa kundi tunajifariji kwamba tumeomba Mungu amesikia, lakini kumbe alishatuacha. Na wenye ukoma walifanya maamuzi yao, wakaamua wakaenda, lakini Mungu alienda nao, lakini pia hawakujua. Sasa ni heri tukiwa kama kundi tukania mamoja, ili Bwana aende na sisi, Bwana atembee na sisi, Bwana aweze kutujibu. Na tena majibu yake yanakujaga haraka, majibu ya maombi yanayoombwa na watu ambaye ni kundi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ni kundi la watu 100 alafu linamfanya Mungu anaona mtu mmoja tu katika hilo kundi la watu wote hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nihame hapo kwa sababu tulishazungumza habari ya kanisa, tushazungumza habari ya mapatano, yote hiyo inakwenda kama kundi. Amina. Ombi lingine ambalo tutakaloliangalizia ni maombi ya kumaanisha. Kwa maana sisi kanisa hata ili ombi la kundi linatuhusu, kwa sababu ndani ya kanisa kuna makundi. Kwa hiyo linatuhusu. Kanisa pia ni kundi, kwa hiyo inatuhusu. Tusema maombi ya kufunga yanatuhusu, maombi ya mapatano yanatuhusu, hata maombi ya mmoja mmoja yanahusu pia kama mtu binafsi ndani ya kanisa. Maombi ya mnyororo yanahusu, maombi yote yanahusu. Maombi ambayo tunakwenda kuangalia sasa, namba 9, namba 10, maombi ya kumaanisha. Nyinyi mliandika mpaka maombi namba ngapi? 11. Sawa sawa, tuko sawa. Maombi ya kumaanisha. Maombi ya kumaanisha. Unaweza ukashangaa kwani maombi mengine sio ya kumaanisha? Hapana. Maombi ya kumaanisha yale maombi ambayo maisha yako yanaambatana na maombi yako. Kuna maombi tulisema hapa kwamba moyo, maombi ya kulalama ndio tulisema moyo, si ya kuugua na kulalama, tulisema moyo unaenda na yale maombi. Lakini maombi haya ya kumaanisha ni maombi ambayo maisha yako yanatakiwa yatembee na maombi unayoyapeleka mbele za Mungu. Maisha yako yatembee na maombi unayopeleka mbele za Mungu, kwa sababu maombi yako lazima Maisha yako yatembee na maombi haya kuyapeleka mbele za Mungu, kwa sababu ni katika maombi ndiyo shetani huinuka na mashtaka yake. Kama hauko kwenye maombi, shetani anaweza kanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauko kwenye maombi, yani kwa maana haujaingia kwenye maombi, shetani anaweza kanyamaza. Ukishaingia kwenye maombi, kwa sababu anajua maombi ndio silaha inayomtungua yeye. Kwa hiyo hapo ndio huwa anatafuta maisha yako, kukuondolea haki na uhalali wa maombi unayoyapeleka mbele za Mungu. Kama hauombi, bado shetani anaweza akanyamaza, asiseme kitu, ukaona unaenda tu. Ndio maana sio kila mtu ambaye haombi maisha yake ni mabaya. Tena kuna watu ambao hawaombi maisha yao ni mazuri, kwa sababu walishamtengenezea shetani mazingira ya kutokuwafuata na kuwasumbua. Kwa sababu kinachomfanya shetani akufuatilie ni maombi, kwa sababu hapo ndipo peke yake unapoweza kumtoa mahali kwa njia ya maombi. Kwa sababu ukiingia kwenye maombi ni vita, umeingia kwenye vita, na nani utakayepigana naye akiwa amekaa kimya? Lakini wakati umekaa na yeye amekaa, hamna shida. Kwa shetani anaweza akakuacha tu, akakuacha wala hana shughuli na wewe. Lakini maombi ndio hayo maombi ya kumaanisha, ni maombi ambayo yanataka maisha yangu yaambatane na maombi hayo, na maisha yangu yanaambatana na maombi hayo, kwa sababu shetani ndipo anapopata nafasi. Ukianza kuingia kwenye maombi hayo ya kumaanisha, shetani lazima atatafuta hati ya mashtaka juu yako. Atakutafuta mpaka ulipokuwa mtoto mdogo, hata kutafuta jana na leo, ataenda akakutafute mpaka na maisha ya kule nyuma. Anatafuta kama kuna kitu. Maanake maombi ya kumaanisha ni yale yanayomfanya shetani anakuwa na ghadhabu, hakai kwenye kiti chake. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Hakai kwenye kiti chake. Ni maombi yanayomsumbua. Sasa katika ghadhabu ndio anatoa order. Tafuta historia ya Helen. Tafuta, wewe katafute. Tafuta historia yake kwenye wokovu. Wewe tafuta historia yake kwenye maisha yake. Wewe tafuta historia yake kwenye familia yake. Wewe yani wakatafute nilipatikanaje kama kuna hatia. Wakatafute maisha yangu nilivyokuwa mtoto ilikuwaje kama ni hatia. Wakatafute kazini kwangu kuna haki, kuna usalama, kuna wizi nafanya. Je, nilikuwa nachelewa kazini nikadanganya? Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Kama unachelewa kazini alafu kisha ukadanganya, shetani anatafutaga hizo. Alafu tunaona tunachukulia ni kawaida tu. Sio kawaida. Alichelewa kanisani akadanganya, ama alichelewa kanisani alafu kadi yake iko. Wakiipata tu ninakwambia hayo maombi, siku utatoka kwenye maombi hayo. Kama utatoka mzima, mshukuru Mungu kwamba vitu vitaharibika. Lakini maombi ya kumaanisha ni maombi yanayoleta majibu. Yaani hayawezi kuacha kuleta majibu kama hauna hatia. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni maombi yale ya kumsumbua Mungu. Ni maombi yanayosumbua pande zote mbili. Kwa ufalme wa shetani anasumbuka, na kwa ufalme wa Mungu anasumbuka. Nikisema kwa ufalme wa Mungu anasumbuka kwa sababu gani? Kwa sababu ukikutwa na hatia unausumbua moyo wa Mungu. Kwa sababu anataka kujibu lakini hana haki ya kujibu. Na wewe hujui kama umepoteza haki. Nani anakuambia sasa? Nani anakujulisha? Na wewe umeng'ang'ana unaomba. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ndio maana tunasema ni vizuri kujikagua. Lile somo tulijifunza kwenye prayer summit ni muhimu, kwa sababu ziko hatia zingine ambazo hatujui kama ni hatia. Kuna vitu vingine ambavyo shetani anavishikilia hatujui kama ni hatia katika maisha yetu. Lakini unapovichukulia kwamba mimi kwa sababu naomba siku hizi nafunga, ama nililala ndoto Bwana kanionyesha ndoto, ama Bwana anasemaga na mimi kwenye maono, Mungu ananionyeshaga mimi sijui kwa waziwazi, Mungu sijui anasema nini na nini, hivyo vitu vitakudanganya. Kuna siku shetani atakushika tena. Kwa hiyo Sina maana kwamba nasema uishi maisha mabaya alafu ukitaka kuomba maisha, ukitaka kuomba maombi ya kumaanisha ndio uanze kujitengeneza. Hapana. Kwamba kila itwapo leo tengeneza maisha yako, kwa sababu aina za maombi ninazosema na wewe ndio maombi yanayoleta majibu. Ni maombi ambayo unaweza ukaamua tu kwamba mimi nataka kuomba kwa ajili ya hili, nitasimama katika maombi ya aina hii, na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza hata usifunge, unaweza hata usimalize hata siku nzima, ikawa ni maombi labda ya nusu saa tu peke yake, lakini ni maombi ya aina gani? Hicho ndicho ambacho kinachojalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya kumaanisha yanamfuatia mtu. Kwanza kuna nimekumbushwa sasa hivi. Kuna clip moja niliona ya wa Nigeria. Napenda kuitoa, nafikiri hapa kanisani nishaitoa, sikumbuki, lakini nafikiri nishaitoa. Mtumishi mmoja, sijui mwinjilisti, sijui nani, alienda porini, sio watu wanaio kusema anaenda mlimani, akafunga, akaenda kuomba. Wakamwonyesha yuko kaka wa watu kama anavyozungukaga ndani kina Emmanuel hapo. Kwa jina Biblia. Kwa jina Yesu. Neno lako linasema akaomba, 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 akaomba na jasho likamtoka, akaomba anazunguka. Mimi sijasema tusizunguke, natoa mfano alivyokuwa anafanya hivi. Akaenda akarudi, akaenda, anafika mahali anaomba, anaomba. Unaona kweli anaomba. Ghafla tunaona pepo anatokea kule porini anakuja. Wala hana wasiwasi. Anakuja, anakuja. Akamwambia, wewe kabla hujaomba, yule mwanamke ulikuwa naye, nilikuwa peke yangu, nilicheka kwa nguvu kama niko na mtu. Nikasema jamani, watu tuliokoka laiti tungejua hivi. Kaambia yule mwanamke ulikuwa kwanza, huyo mke ulionaye sio wa kwako. Nafikiri nishatoaga kwa mfano. Huyo mke, huyo mwanamke unaishi naye kwanza hamjafunga ndoa naye. Alafu unakuja hapo unasema kwamba shetani toka, shetani toka wewe, si unafikiri aliweza tena kuomba? Alibakia kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu naomba, Bwana Yesu naomba. Yaani maneno yalipotea, ujasiri uliondoka, hakuweza tena kuomba. Kwa nini? Alikuwa kwenye maombi ya kumaanisha, lakini maisha yake hayakuambatana na maombi yake. Kwa hiyo shetani alipoona nani anayenisumbua sumbua, nimekaa huyu anayenisumbua sumbua ni nani? Kumulika hivi anasema ni Shadrach. Aha, wewe hebu kafuatilia maisha ya Shadrach kule anakoishi mtaani kwako. Na wewe fuatilia kwenye ukoo wake, kwenye familia yake, kama kuna kitu chochote kinamkamata. Wewe fuatilia kwenye nyendo zake, wewe fuatilia kwenye wokovu wake. Mapepo yanaachiliwa kuzimu, sio mmoja. Kila mmoja anaenda kwenye kona yake kutafuta maisha ya Shadrach. Kikikutwa kitu kidogo tu umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu kitafanyika tena hapo. Yule mtu akawa amenyong'onyea. Kwa hiyo maombi ya kumaanisha yanataka maisha yako yafuatane na maombi hayo. Na hii ndio inatutaka kwamba kila tunapoishi maisha yetu tuwe tunayakagua na kuyafanya ama kuyaona kwamba yanasomekaje mbele za Mungu. Tusikurupuke, tusikurupuke na tusijichukulie haki kwa sababu fulani fulani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asia alitolea mfano juu, ni sio ni jana hii. Akisema alikuwa anaogopa pepo asije akambingirisha akamwangusha kwenye kiti. Ni vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali unaona kwamba pepo anakuwa na nguvu juu yako. Pepo hawezi kuwa na nguvu juu yako mpaka awe ameona kitu. Ndio wanatengeneza ujasiri. Ujasiri wao wote kuna kitu anakuwa wanakitafuta, wakisha kipata basi hata kama utapiga kelele, utaomba, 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 yeye atachukua tu ile hati, anaitengenezea hati ya mashtaka, anaenda naye mbele za Bwana, na Mungu ni mwenye haki, anamuonyesha sema, huyu je, Elena anastahili kupokea katika mambo yanayofanya? Hii hapa hati ya mashtaka yake. Na ukiangaliwa kweli haujatubu. So kama ulishatubu, shetani hata hawezi kupeleka mbele kwa sababu inakuwa imefutwa. Na kama ni kitu kimefanyika recently na ukawa umetubu, yani kwa wakati huo, Bwana anasimama anasema alishatubu, nenda zako shetani. Lakini kama haujatubu, haujatengeneza, basi inakuwa kizuizi cha maombi yako. Amin. Kwa hiyo hakikisha maisha yako yanakaa vizuri unapokuwa kwenye maombi aina hii. Na sio maombi haya ya kumaanisha peke yake, lakini maombi yote tunayoomba, hakikisha maombi yako unakwenda nayo vizuri. Mungu akitupa neema, kabla hatujamaliza, tutajaribu kusaidiana kwamba unaweza ukaanzaje wakati unapoomba, ili unahakikisha kwamba shetani ushafungana, ushacha huko, hana shughuli na wewe, ndio wewe sasa unaingia sasa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona tu nafasi, sijui neema Mungu itatosha. Kama haitatosha basi tutafanya hata baadaye. Lakini naamini tutafanya. Ili hata unapoomba unajua unaombaje. Kwa hiyo maombi ya kumaanisha tuliangalia kwenye Yohana sura 16. Yaani shetani anatuona saa nyingine anatuona kama kituko. Ndio anavyoona kwamba watu wametenda dhambi, watu wanaishi kwenye dhambi ndani ya wokovu, hawamheshimu Mungu, watu wanafanya tu vitu vya ajabu ajabu, alafu wanakuja kujifanya wanaomba, watu wanamkemea pepo. Yaani inakuwa ni aibu katika ulimwengu wa roho. Sura 16 mstari wa 24. Anasema tena siku ile hii imeanzia 23. Tena siku ile hamtaniuliza neno. Hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kuomba na kuweza kupokea ili furaha iweze kuwa timilifu ni pale mahali ambapo njia iko clear na majibu yanakuja ili kuleta furaha iliyo timilifu ndani ya maisha yako. Furaha ambayo isiyo timilifu huambatana na vitu vilivyobeba majuto ndani yake. Kwamba unaweza ukajikuta baadaye umeona kama ni mlango umefunguka, lakini baadaye ikawa ni majuto kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi haya ya kumaanisha ni maombi ambayo yanafungua mlango wa furaha iliyotimilifu, kwamba kile ambacho kinachokwenda kutoka katika madhabahu ya Mungu ni kinakuwa ni piwa, kwamba Mungu anakupa, kwa sababu wakati mwingine shetani anakatiza na anatoa yeye, na akitoa yeye anakukamatia. Yaani huo ndio wakati ambapo kabla Mungu hajajibu, shetani naye huwa kwa mfano ametafuta hatia kama tulivyosema, alafu hajaiona. Anachofanya anaenda kutafuta majibu yeye, anakuletea majibu kabla majibu ya Mungu hayajakufikia. Kwa hiyo haya atakayokuletea ni yale ambayo hayataleta furaha iliyotimilifu, kwamba amekuletea ili uache kupiga makelele, uache kusumbua ufalme wake, uache kumsumbua yeye. Kwa hiyo wewe atakapokuletea, yakini Mungu amepanga labda atakuletea majibu utapata wiki ijayo, mathalan nasema, alafu unafanya fujo sana, shetani anakuja kukuletea wiki hii, anakuletea leo, unasema kwamba niliomba Mungu akajibu, nikaomba Mungu akajibu. Ujui kwamba ni mtego shetani amekutega nao. Sasa ukishapokea, si utashukuru? Hautaendelea kuomba, utaacha, hautasumbua tena ufalme wake. Lakini baada ya muda fulani, ile furaha itakuwa ni ya muda mfupi, haitaweza kusimama kwa muda mrefu, haitadumu kwa muda mrefu. Baada ya muda fulani, majuto yanaanza kutokea, unaanza kujiuliza, mbona, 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 kumbe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ukianza kwenda kwa Mungu kwenda kumuuliza, hata kumuuliza Mungu hahusiki, kwa sababu wewe ulichopokea ni mali ya shetani, sio ya kwake Mungu. Kwa hiyo ni mpaka neema ya Mungu itoshe kuweza kukupa kugundua haya. Na watu wengi wale ambao wamekutwa hawana hatia, hata wale waliokutwa na hatia, kuna mawili: kuna kujibiwa kwa namna hiyo, unanyamazishwa, na kuna pia kuzuiliwa kupelekewa hati yako ya mashtaka mbele za Mungu. Anaweza akajibu shetani kwa jinsi yoyote ile. Kwa hiyo watu wengi wamepokea vitu ambavyo sivyo vile ambavyo walivyokuwa wanatazamia kutoka kwa Mungu, lakini shetani ametengeneza mazingira ya kuwanyamazisha, lakini baadaye anakuja kuwakamata na kuanza kuwapiga na hivyo vitu ambavyo alivyowapatia, na mtu anafika mahali anajuta hii kitu, anatamani kutupa, kama ni ndoa anatamani kutupa, kama ni kila. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila kitu ambacho unakiona saa hiyo kinakuwa kibaya, lakini kinatokana pia na kile kitu ambacho ulikuwa unakiomba.
Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba furaha iliyotimilifu haijaonekana katika kitu hilo, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Amen. Tuondoke hapo kwenye